Kama huwezi kusema hapana, basi huna udhibiti wa maisha yako. Wewe ni mtumwa wa ratiba za watu wengine. Leo nakupa mbinu tano za kisaikolojia za kusema hapana kwa namna ambayo hakuna mtu atakayekuchukia. Na ukielewa mbinu ya tano, utajuta kwa nini hukuijua miaka 5 iliyopita. Twende kazi. Mbinu ya kwanza, mbinu ya nipe muda, the buy time strategy. Kisaikolojia, binadamu tuna kitu kinaitwa social compliance bias, ile tabia ya kutaka kuonekana watu wema haraka iwezekanavyo. Mtu anapokuomba kitu, ubongo wako unatafsiri kuwa usipojibu ndio hapo hapo, utaonekana mchoyo au hufai. Hapo ndipo unapojikuta umesema ndio, nitafanya, halafu sekunde 5 baadaye unajipiga kiganja cha uso na kujiuliza, kwa nini nimekubali? Badala ya kuruhusu ndio haraka ya kukuponza, tumia mbinu ya nipe muda. Unapoombwa jambo, jibu lako la kwanza linapaswa kuwa nashukuru kwa kunifikiria kwa hili, lakini naomba nicheki ratiba yangu kwanza, nitakupa jibu baada ya lisali moja au kesho. Kwa nini hii inafanya kazi? Inatenganisha hisia na maamuzi. Unapokuwa mbele ya mtu, shinikizo la kijamii, social pressure, liko juu. Ukijipa muda, unaruhusu sehemu ya ubongo inayofanya maamuzi ya kimantiki, prefrontal cortex, ifanye kazi badala ya sehemu ya hisia, amygdala. Inajenga thamani ya muda wako. Unamtumia ujumbe muombaji kuwa muda wako hauko wazi tu kwa kila anayepita. Una thamani na unaupanga. Inatayarisha mazingira ya hapana. Unapokuja kutoa jibu la kukataa baada ya masaa kadhaa au siku, mtu huyo anakuwa ameshajiandaa kisaikolojia. Haionekani kama unamkataa yeye, bali inaonekana kama ratiba yako ndio iliyogoma. Mbinu ya pili, mbinu ya sandwich, the sandwich method. Sasa, tuseme umeshacheki ratiba yako na umeona kweli huwezi au hutaki kufanya hilo jambo. Utasemaje bila kuleta mgogoro? Hapa tunatumia mbinu ya sandwich. Kisaikolojia, watu hukumbuka zaidi mwanzo wa mazungumzo na mwisho wa mazungumzo. Primacy and recency effect. Ukiweka hapana katikati, machungu yake yanapotea. Muundo wake uko hivi. Tabaka la kwanza, chanya, shukrani au pongezi. Juma, nimefurahi sana kuona umeniamini kusaidia kwenye mradi huu. Ni wazo zuri sana. Tabaka la kati, hapana, ukweli mchungu lakini mfupi. Hata hivyo, kwa sasa nina majukumu mengine ambayo yanachukua muda wangu wote, hivyo sitaweza kushiriki safari hii. Tabaka la mwisho, heri na matumaini. Nina imani kubwa na timu ulionayo na najua mtafanya kitu kikubwa sana. Kila la heri. Unapomwambia mtu hapana kavukavu, ubongo wake unapokea hiyo kama rejection, kukataliwa. Rejection inawasha sehemu ile ile ya ubongo inayowaka tunapopata maumivu ya kimwili. Lakini kwa kutumia sandwich, unauhadaa ubongo wake. Unaulainisha kwanza, unatoa dawa, halafu unaupaka mafuta. Hii inamlinda yeye asijisikie mnyonge na inakulinda wewe usionekane mtu wa mwenye kiburi. Mbinu ya tatu, toa mbadala, sio nguvu kazi. The resourceful refusal. Kuna wakati unajisikia vibaya kusema hapana kwa sababu unajua huyo mtu ana shida kweli. Labda ni rafiki yako wa karibu au mfanyakazi mwenzako. Lakini kumbuka, wewe sio zimamoto wa kila moto unaowaka mjini. Mbinu hii inaitwa toa mbadala. Badala ya kutoa muda wako, resource yako ya thamani zaidi, mpe mwongozo au mbinu nyingine ya kutatua tatizo lake. Kwa mfano, rafiki anakuomba, naomba unisaidie kuandika business plan yangu weekend hii. Wewe utasema, sitaweza kuandika na wewe weekend hii kwa sababu nina ratiba yangu ya familia, lakini nina template nzuri sana ya business plan iliyoitumia mwaka jana. Naweza kukutumia kwenye email sasa hivi uifate, itakurahisishia kazi sana. Kwa nini hii inafanya kazi? Unabadilika kutoka kuwa mtu anayekataa na kuwa mtu anayesaidia kutafuta suluhisho. Mtu huyo hawezi kukuchukia kwa sababu umemsaidia kusonga mbele, japo hukufanya kazi hiyo mwenyewe. Hii inajenga heshima kubwa sana kazini. Watu wataanza kukuona kama expert au mtaalamu na sio errand boy, mtu wa kutumwa tumwa.
Mbinu ya nne, hapana bila maelezo. The no is a full sentence. Sasa, hapa ndipo wengi wetu tunapofeli. Kuna watu wanaitwa boundary pushers. Hawa ni watu ambao ukiwapa kidole wanataka mkono mzima. Ukisema hapana kwa sababu ninaumwa kichwa, watakwambia, "Ah, kunywa Panadol tu utapona, mradi ni nusu saa tu." Ukitoa maelezo marefu, unampa mwenzako nafasi ya kubishana na sababu zako. Unampa rungu la kukupigia nalo. Mbinu ya nne inasema, usijitetee, usiombe radhi kupita kiasi. Unapoomba radhi sana, unajionyesha kuwa unafanya kosa, jambo ambalo linampa mwingine mamlaka ya kukuhukumu. Mfano, mtu anasema, naomba nikope 100,000 nitarudisha mwisho wa mwezi. Wewe unasema, sitaweza kukukopesha kwa sasa. Kwa nini? Kwani kuna tatizo? Nina mipango mingine ya kifedha niliyojiwekea kwa msimu huu, hivyo haitowezekana. Usiendelee kuelezea ni mipango gani, iwe ni kulipa kodi au kununua kiwanja. Hilo sio jambo lake. Kisaikolojia, ukikaa kimya baada ya kutoa jibu fupi la msimamo, mtu mwingine analazimika kuheshimu hiyo mipaka. Kimya ni silaha kubwa ya kisaikolojia. Inamfanya muombaji ajue kuwa mjadala umefungwa. Mbinu ya tano, badilisha utambulisho wako, the identity shift. Tumefika kwenye mbinu ya mwisho, na hii ndiyo siri ungeijua miaka 5 iliyopita, maisha yako yangekuwa tofauti. Hii ni tofauti ya neno moja tu, lakini ina nguvu ya kubadili namna ulimwengu unavyokuona. Tofauti kati ya siwezi, I can't, na sifanyi, I don't. Kuna utafiti ulifanyika katika Journal of Consumer Research. Walichukua makundi mawili ya watu waliokuwa kwenye diet ya kupunguza uzito. Kikundi cha kwanza kiliambiwa kiseme, siwezi kula chokoleti, I can't eat chocolate. Kikundi cha pili kiliambiwa kiseme, sili chokoleti, I don't eat chocolate. Matokeo, wale waliosema sili, I don't, walifanikiwa kuacha kula chokoleti kwa asilimia 64 zaidi ya wale waliosema siwezi, I can't. Kwa nini? Siwezi ni kizuizi cha nje. Inamaanisha unatamani kufanya jambo hilo, lakini kuna kitu kinakuzuia, kama vile ratiba, bosi au pesa. Hii inawapa watu nafasi ya kujaribu kuondoa hicho kizuizi chako ili ukubali. Lakini sifanyi ni utambulisho, identity, ni kanuni yako ya maisha. Mfano, badala ya kusema siwezi kuja kwenye party leo kwa sababu nimechoka sana, sema sina utaratibu wa kutoka usiku katikati ya wiki, natumia muda huo kusoma na kupumzika. Watu hawawezi kubishana na kanuni zako, wanajua kuwa huyo ndivyo alivyo. Utaona watu wataanza kusema, ah, usimsumbue Juma, yeye huwa hafanyi kazi baada ya saa 12 jioni. Hapo ndipo unapoanza kuheshimiwa. Utambulisho wako unakuwa kuta za ulinzi zako. Kila unavyosema ndio kwa vitu usivyopenda, unajiua kidogo kidogo ndani yako. Unapoteza muda wa kulea watoto wako, muda wa kukuza biashara yako na muda wa kutunza afya yako ya akili. Kusema hapana sio uchoyo. Kusema hapana ni tendo la juu kabisa la kujipenda, self love. Unapojiwekea mipaka, unawaambia watu jinsi ya kukuheshimu. Je, ni mbinu gani kati ya hizi tano utaanza kuitumia kuanzia leo? Labda ni mbinu ya sandwich au mbinu ya sifanyi? Niandikia kwenye comments hapo chini. Nataka kusikia uzoefu wako na nitajibu maoni mengi kadri ninavyoweza. Kama video hii imekufungua macho, usiondoke bila kuacha like. Share video hii kwa rafiki yako ambaye anajua kusema ndio kwa kila mtu mpaka anajisahau yeye mwenyewe. Na kama unataka kuendelea kupata mafunzo ya kisaikolojia yatakayokusaidia kuwa toleo bora zaidi la wewe, bonyeza kengele na subscribe. Asante kwa kutazama. Hii ni Fikra Chanya na kumbuka, wewe ndiye rubani wa maisha yako. Usiache mtu mwingine aguse usukuni. Tukutane kwenye video ijayo. Kuwa na ujasiri wa kujiwekea mipaka. Peace.